Evans Asiba, ambapo kwa kweli ni kwamba wafanyikazi wa chuo kikuu cha Egerton Bewa la Njoro wakiwemo wahadhiri wameamua kulalamika kukatwa mishahara yao pasipo sababu.
Cabinet Secretary.
Tueleze mengi kuhusiana na malalamiko yao.
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika chuo kikuu cha Egerton Njoro ambapo wafanyikazi wakiwemo wahadhiri wa chuo kikuu hiki wakilalamikia kukatwa mshahara, vile vile pia kutotekelezwa kwa CBA. Na moja kwa moja acha nizungumze na baadhi ya wale viongozi wa kikundi chao hiki tu, pengine ukianza tu kwa kujitaja majina, tuzungumze na ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie ni mambo yapi ambayo yamewakera nyinyi wafanyikazi hapa Egerton.
Kwa majina ni Benjamin Kipchumba Ruto. I'm the chairman KUSU Egerton University branch. We are here because of our CBA which has been mutilated by the university management. Hapa katika chuo hiki tuko na changamoto nyingi. Kwanza, CBA yetu ambayo tulipewa na serikali 2017-2021 has not been implemented and has not been honored by the management. So we are here to demand for our CBA. We are saying there is no going back, we need our CBA. So kutoka hapa kwa siku ya leo hapa tuko na mkusanyiko ya vikundi ambavyo ni KUSU, KUDHEIHA na UASU. These are the three unions that are representing our university, and we are in solidarity to demand for our CBA. We are tired of ping pong games by management, and what we want is that CBA must be delivered to our members.
Pengine tu kwa swali kwako madamu, ukianza kwa kujitaja majina, pengine tu tuambie iwapo hamtatekelezewa yale ambayo mnataka, kama matakwa yenu hayatapatwa, ni hatua gani mnayochukua nyinyi kama wafanyikazi hapa?
Mimi naitwa Grace Kibue, ni secretary wa UASU, and we are here to protest sustained systematic industrial injustices that are meted on us by the employer and a very cruel management that thrives on impunity. Some of the issues that we want to raise here include, but are not limited to, arbitrary slashing and withdrawal of negotiated workers' salaries and benefits, beside being bulldozed and coerced to work more without commensurate pay. There is also non-compliance with the court adjudicated and determined implementation of CBA 2017-2021 and non-remission of statutory deductions and third-party deductions. These ones have occasioned pecuniary embarrassment, including listing by CRB and property recovery by creditors. We also protest indeterminate, biased and unfair targeted promotions, lack of strategic and cohesive unifying leadership, and the worst of all is high-handedness and dictatorial tendencies by leadership that does not accommodate other people's divergent opinions.
Pengine kwa sababu ya muda, kwa sekunde za kuhesabu, pengine tuambie iwapo hayatatekelezwa ni hatua gani mtakayochukua nyinyi kama viongozi?
Sisi wafanyikazi, ningependa kupeana summary ya vile tumekubaliana kama viongozi wa wafanyikazi. Na nitaongea kwa kimombo. It is noteworthy that although the unions have demonstrated clear goodwill, Egerton University management has taken them round in circles of well-calculated, ill-conceived, and ill-destined so-called consultative meetings and mind games. Egerton staff are clearly left with no recourse but to protest the gross violation of their CBA and human rights and fundamental freedoms. Consequently, members demand full and unconditional payment of their union, their dues as per the 2021-2020 return to work formula and 2017-2021 CBA. Thank you.
Pengine tu Rashid, kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini tu wamekuwa wakiimba zile nyimbo za kuwaweka pamoja, na pengine tu kwa sekunde wanapokamilisha waimbe huo wimbo, wakikamilisha tu ule wimbo wa kawaida ule wa Solidarity, mkiendelea tu kwa sekunde chache.
Solidarity forever.
Solidarity forever.